Ingekuwa mchaka mchaka mtaani.
Na kwanza inauzwa wapi? Baghdad inauzwa wapi?
Ungeweza kushangaa karatasi moja tu dogo 400,000. Yaani mtu akiona gazeti kama gazeti 90,000. Sasa jamani gazeti.
Kudadeki. Ndio kuna ile clip moja nishaonaga mtandaoni. Jamaa kaenda zake gengeni, kanyosha moja kwa moja bila kuongea na wenyeji nini, kachukua ndizi kaanza kula. Kala ndizi ya kwanza, kala ndizi ya pili.
Mwana anamwangalia.
Jamaa kauliza, bwana maembe shilingi ngapi? Akamwambia embe 100. Akamwambia hapo una bei ndogo kweli. Na ndizi nilizokula hizi? Akamwambia ndizi 90,000. Kwa jamaa kala mbili.
180,000 hiyo.
Alafu kuna mwenzake aliamua kuchukua kama kichana hivi anataka kuondoka nacho. Akasalimika.
Yakawa amepona. Aise noma. Game ya muziki ubunifu ni mwingi kweli kweli. Leo tuko tunapiga story na mshikaji wetu Choro Bright hapa kwenye Ofea.
Kwa kweli.
Choro Bright akawa mind content creators na katumaindi sisi pia kuwapa support washikaji. Kwamba unakuta ngoma ya Ndaro ina viewers wengi kuliko alimtaja nani?
Songa.
Alimtaja Songa. Kwa maana kwamba tuna support vile ambavyo havistahili kusapotiwa afu vinavyostahili kusapotiwa kama visupport hivi. Maoni yako kwa upande huo ni yapi? Kwa sababu pia ni msanii wa hip hop na tayari nawe umepita pita kwenye hizi issues za freestyle ambazo zilikuwa zinaendelea hapa.
Kwanza Cholo noma, bonge moja ya msanii mzuri sana. Na ana mawazo tofauti sana na simpingi.
Oh yeah.
Lakini nilikuwa nazungumza na namba moja hapa nikamwambia kufanya mziki mzuri au kufanya mziki wa biashara ni tofauti na kufanya biashara ya mziki au kufanya biashara nzuri ya mziki.
Oh yeah.
Kwa hiyo kinachokosekana, huyo Ndaro tayari ana fan base.
Oh yeah.
Unajua mimi nimeanzisha project ya kusaidia hip hop artist wapya.
Sure.
Kwa hiyo jana nilikuwa na darasa la kuwafundisha nini tofauti ya bidhaa na biashara.
Oh yeah.
Sasa kinachotofautisha ni kwamba kile kile ambacho anafanya upcoming artist akifanya Diamond ni kinashtua. Umenielewa? Na ndio maana unaweza kukuta ngoma hiyo hiyo kaandika Vanilla, akaimba Alikiba ikaenda, lakini hiyo ngoma akipewa Vanilla itaenda sio kwa kiwango alichofanya Kwa hiyo sasa tayari wakina Ndaro wana fan base.
Alikiba.
Lakini cha pili katika biashara unaangalia ni nani customer wako, nani client wako.
Oh yeah.
Nitakupa mfano. Client wa mtangazaji sio huyu ambaye anadhamini hiki kipindi. Let's say maji ya Kilimanjaro. Huyo sio client wako, yule ni customer. Client wako ni huyu ambaye anasikiliza redio ili Kilimanjaro aje. Kwa hiyo sasa kinachokosekana ni kwamba JR anaanza kufocus na client badala ya customer.
Oh yeah.
Kwa hiyo ana focus ya entertain Kilimanjaro alafu anamkwaza msikilizaji.
Msikilizaji.
Kwa hiyo sisi watu wa hip hop hatufanyi contents nyingi kama ambavyo wanafanya content creator. Kwa hiyo wao wanatengeneza fan base ya kuwafuatilia.
Okay.
Kwa hiyo katika mambo ambayo anayafanya Ndaro kila siku, leo atamwekea hip hop. Kwa hiyo kwa sababu yule mtu huwa anapendelea kupita pale kwa ajili ya kutazama vitu vya Ndaro, hatacheka kwa sababu amejiandaa kwenda kwa Ndaro kucheka.
Atakutana na hip hop.
Ndio wanakuwepo wale milioni 1 ambao wanamfuatilia nani?
Ndaro.
Sasa we bado hujatengeneza ile fan base, lakini unategemea kila mtu akuone kwa jicho la ambao anamtazama Ndaro.
Ndaro.
Ndio maana kwenye mti wa kisamvu wewe ukiangalia unaona mboga, lakini mwingine akiangalia anaona muhogo.
Muhogo Ndio.
Umenielewa? Kuna mganga akiangalia anaona dawa. Inategemea ni nani anatazama.
Kwa wakati huo. I say.
Inaweza ikawa namba 9 lakini upande wa pili wanaona 6, mwingine anaona G.
6.
Si ndio? Nimependa hiyo, lakini unavyoona wewe, watu wa hip hop nyie mko na huo utayari labda wa kujitoa kufanya kama wanavyofanya kina Ndaro ili muwe mna hao watu wengi wa kuwafuatilia?
Fan base.
Sasa ile inahitaji kwanza kujiandaa. Unajua sisi sio tu hip hop, mziki, wasanii wengi ambao hawajafanya vizuri wanakosa watu nyuma, benchi la ufundi ambao linajua biashara. Nikisema biashara ina maana kuna uwekezaji hapo. Na uwekezaji uko aina mbili. Yaani Instagram hiyo hiyo ambayo anamwangalia Rich Msafi ndio Instagram hiyo anamwangalia mtu kutoka na Njilinji.
Sure.
Kwa hiyo huwezi kumchagulia mtu ana Njilinji. Usidhani kwamba wale followers milioni 5 wa Diamond ni tofauti na wale milioni 5 wa Alikiba. Sio kwa hawako milioni 10, wako milioni 5, ila wanaangalia nani anafanya kitu gani.
Vizuri.
Kwa hiyo mimi nadhani kinachokosekana kwetu ni uwekezaji. Ikitokea kuna uwekezaji, trust me, tena usiwe uwekezaji wa ungaunga. Nikisema ungaunga, sisi tulikuwa tunalalamika sana kuhusu mpira hapa. Kama utakumbuka.
Sure.
Simba na Yanga zilikuwa zina mieyusho sana. Kwa sababu pengine ambao walikuwepo pia kwenye mpira na kwenye hiyo cabinet walikuwa wanajihusisha moja kwa moja na mpira. Ndio maana recording label nyingi sio tu za hip hop, Bongo Flava ni zinakufa kwa sababu unakuta zinasimamiwa na mtu ambaye ana jicho la muziki. Kwa hiyo yeye anakuwa na special, yani ana personal interest zake. Umenielewa? Nitakupa mfano. Unaona Yanga inaendelea kwa sababu kuna Halibu pale. Yeye anachofocus ni biashara yake, hela aliyoweka irudi. Simba inaenda kwa sababu kuna Mo, hajui mambo ya mpira. Angalia Dar City inasogea kwa sababu kuna nani?
Musa. Yeye focus yake ni hela aliyoweka irudi. Kwa hiyo kuna watu wafanya biashara wanaomshauri. Hata sisi watu wa hip hop ama watu wanaofanya mziki, tukipata watu ambao wanajua kwamba biashara ni kuuza na kununua, automatic game yetu itabadilika. Ndio maana unaona Don Jazzy ana uwezo wa kumsaini mtu ndani ya wiki moja kasharudisha hela yake.
Si ndio wamejitokeza sasa kina nani, kina Azma, kina nani ambao wewe umeamua kumuita PDG?
Sasa
Wapi? Mimi sijamuita. Kwani Azma ni rapa PDG kumbe?
Si ndio kwenye ngoma yako diss ndio umesema hivyo?
Hivi unajua ngoma mimi nimeandika watu wengi sijui kama ndio nimewalenga.
Kumbe
Mwenyewe nataka ni view pale YouTube ili ni
kile kipande cha PDG umesemaje?
mwambie ni PDG rapper. Yaani sio kila interview lazima aniongelee.
Ni rapa gani wa PDG anakuongelea sana kila alipo?
Anavaa sana suti na tai.
Wamewekeza sana sasa hivi watu wa hip hop mnakula sana beauty nini, hampendi hiyo.
Asio wote. No, suti ni vazi kama vazi lingine. Ukiambiwa isikubane isikufanye uvae bwanga. Yaani haina maana ya kwamba ukivaa suti tayari ndo unakuwa rasmi. Kuna utofauti. Kwani ina maana unadhani watu wakivaa mchepe kama wako ndo wanakuwa namba moja? Watavaa we.
Lakini namba moja atakuwa Rich Msafi.
Inatokea tu.
Nimependa hiyo.
Sema sasa Baghdadi, mnafanya nini ili hao wawekezaji ambao wao wanajua biashara waje kuwekeza? Unajua the issue is lazima na nyinyi mvutie, sio kila
Acha ego. Tuache ego.
Mna ego sana nyinyi.
Wana hip hop. Si tuna vitu ambavyo tuna prove.
Sure.
Unajua si Mungu ametubariki, tuna matukio yenye matokeo. Tuna Sugu bungeni, tuna FA, tuna line up fulani kubwa yani, kuna Sheta sijui diwani, kuna profesa, kuna Baba Levo.
Yeah. Baba Levo.
Yaani unanielewa? Wenzetu wamelaki hiyo. Sasa wanasema uliyepewa vingi unadaiwa vingi.
Sure.
Si kwa hiyo kuna ule umachino tunao. Kwa sababu actually hip hop yenyewe ilivyoanza imeanza mtaani. Imeanza na watu ambao wana knowledge.
Oh yeah.
Sasa watu wengi wenye knowledge au watu wengi ambao Mungu amewabariki wanashindwaga kupewa hekima ya kucontrol ule uwezo wake. Ukiweza kufanikiwa tu kucontrol hiyo talent ulionayo kichwani, kuigeuza kawa liquid kawa hela, umetoboa.
Si ndio? Bana, washikaji zangu nawakumbusha kwamba tuko na Betika na tunakutana zetu Green City Mbeya pale. Washikaji zangu wa Mbeya, tujuzane tuelewane, tunakuja hapo Mbeya, lakini nakumbusha kwamba ukicheza Aviator ya Betika unapata mikwanja mingi kwa sababu Betika wameamua kurudisha kwa jamii na wanasema kwenye vipengele vyao au kwenye utaratibu wao, kwenye sheria zao, kwenye muktadha wao, vitu vinne ambavyo wameviweka vya thamani sana kwao, kimojawapo ni lazima kurudisha kwa jamii, na wametenga pesa mingi.
Ni kurudisha kwa jamii.
Ndio maana nasema kwamba wao ni wanaenda kama Betika, watu wa burudani.
Sasa hapo tulikuwa tunagusia Betika Mbeya Tulia Marathon ambapo ni tarehe 15 na 16 mwezi huu hapa pale uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Na safari hii Betika wameweka kitita cha shilingi milioni 10 kwa gwiji wa mbio ndefu za kilomita 42 kwa mwanaume na mwanamke. Wanaambia mwanamke atachukua milioni 5, alafu pia mwanaume atachukua milioni 5. Sasa mapafu yako yanaruhusu kuwa na kilomita 42. Kama anaruhusu basi una nafasi ya kuwa gwiji wa Betika Mbeya Tulia Marathon na kusepa na mpunga mnene kabisa kutokea Betika. Sasa historia huandikwa na watu, na mtu wa kwanza ni wewe hapo mwana Green City, ambapo tayari tupo tayari kupokea ushiriki wa Betika Mbeya Tulia Marathon mita ile pale. Ni marathon pekee kabisa inayofanyika kwa siku mbili na kutoa zawadi nono kabisa kwa washindi, so usikubali kabisa kupitwa. Cha kufanya jisajili sasa hivi kwa wakati upepo na wakimbiaji kutoka ndani na nje ya nchi. Kujisajili piga 0763 82 82 71 au 0767 86 05 15. Jiunge nasi katika mbio hizi maalum kabisa zinazolenga kuboresha miundombinu ya elimu na afya kwa Watanzania wote kupitia taasisi ya Tulia Trust. Betika, chaguo la mabingwa.
Si ndio?
Oh yeah.
Na Yesu utakuwepo? Tupo pale.
Absolutely.
Hivi kwa Kinyakyusa kusema niko hapo nasemaje?
Tupo pale. Ndipo.
Kumbe ndipo.
Ndipo, yani nipo.
Ndipo.
Ni Kinyakusa Kinyakyusa?
Ndipo. Vyote.
Okay.
Inategemea umekujaje na PDG.
Wewe Baghdadi umesikia nini?
Kinyakusa. Nikajua kabila jipya mwana.
Ndo nimegundua kumbe watu hapa kwa nini mnadisiana. Kumbe kila mtu huwa na namna yake ya kusikia.
Wewe ulitamka nini?
Kinyakyusa.
Basi kulikuwa kuna mkanganyiko hapo kwenye kusikia.
Labda kwenye hili nitatafuta rapa wangu na mimi wa kunitetea.
Umeelewa?
Bana, ushawahi kudisiwa na mtu kwenye wimbo?
No.
Au tuseme kwenye hip hop, kwa sababu watu wa hip hop ukisema wimbo atakagi wimbo, ngoma zao ziitwe wimbo. Sijui mnakagazia, mna kila mtu na jina lake. Mwingine kibao, dude langu, fresh, kivyovyote vile.
Hip hop.
Ushakutana na msanii yote amekudisi hadi wewe mwenyewe ukasema, bana huyu jamaa mbona kanishindilia sana?
Haijawahi kutokea.
Ila tu kuna vita nyingine sometimes. Unajua mimi nimetokea Iraki. Kule kwetu hata kombolela tunabutua mabomu. Kwa hiyo kuna time naona da hii battle imeenda kwa mtu sio sahihi, hatojibu. Alafu kwa mfano bla zangu Roma ndo namwambiaga sana. Wewe mbona wanakujaribu jaribu hivi? Kwani hawanioni? Hebu wasakizie huku, umenielewa? Lakini kiukweli mimi sijawahi kukutana na hiyo kwa sababu mimi napenda. Yaani mambo ya kurushiana maneno hivi ni vitu ambavyo nimezoea, yani nimekuzwa kwenye hayo mambo. Kwa hiyo ni sawa sana mwanajeshi ambaye amefanya sana mazoezi afu anaishi Tanzania.
Sure.
Okay.
Hamna vita, hamna nini. Kwa hiyo anakuwa anatamani mtu ajichanganye kipigo chake hiki.
Aingia kwenye 18.
Lakini sijawahi kukutana na punchline yote. Wengine ndo anatomasa tomasa hizo sijui, oh wewe unapumua, unahema. Sasa naanza kuona mbona huyu kama anazungumza kina fresh like umenielewa. Kwa hiyo yani sijawahi kukutana nayo.
Hiyo ndio imepelekea.
Na wewe pia nani ambaye ushawahi kumdisi, yani ukikaa kabisa kwenye verse zako ukasema uje sema fulani yule naye nilimpandia, alikuja kichwa kichwa, yule nilimshambulia.
Huwa napenda nikifanya challenge na Nikki Mbishi kwa sababu huwa anatoaga lines ambazo utegemei, alafu ngumi zake kama za Rashidi Matumla, yani hujajiandaa nakupa.
Ndio.
Akuachi kwamba wakati ule unasubiri atakuja aje. Anakuja kwa wakati anaotaka na kutupia tu, yani nepa kwa stress haichekeshi fresh. Umenielewa? Kikao unaona mbona ngoma anazungumzia vitu vingine kanichana. Unaumia kwa wakati huo hauna dili hiyo, lakini unaamua kuingia. Lakini wengine kwa kweli bado, na nadhani katika track ambayo kidogo nimeona nimemnyea mtu na nini, hii kidogo amenikuta. Unajua hii ngoma ina historia nyingi sana. Kwanza nimerekodi birthday ya Boss Ruge Mutahaba. Na nilikuwa nimedhamiria kabisa kwamba tarehe 1 nataka nifanye kitu, nataka niingie studio.
Sure.
Sasa kwa bahati mbaya wakati nataka niingie studio ndo natumiwa na Ozu kwamba Mbishi kakuita mstaafu.
Kumbe Whozu ndo alianzisha balaa.
Whozu nahisi alisikia hapa ofea.
Yes, ndio.
Hii haikuwa kwenye mistari. Unajua alikuhitaji Nikki Mbishi. Alisema wewe ni kibonge ambaye ulistaafu.
Hiyo ipo nayo rekodi.
Ulistaafu unene, una lipi la kusema au uliipata hapa ofea?
Nayo rekodi. Sio off air. Mliposti akiwa anaongelea kuhusu climax nyimbo.
Ndo tunaita ofea ile.
Aha, okay, hakuwepo hapa.
Hakuwepo.
Yes, hasa nilivyoipata nilikuwa nishamwandikia kabla lote ndugu yangu Fresh na mdogo wake, yeye na BFF wake.
Alituma sauti yani. Nani na nani?
Fresh na BFF wake.
BFF wake nani?
Twin yake. Si unajua anaitana twin wale.
Na nani?
Fresh like us na twin yake yule Muhindi.
Maxi.
Ni matwin wale.
Ni BFF wake kumbe.
Mtu na BFF wake ndo anavyoitana. Kwa hiyo basi Kiswahili wanaita mtu na shoga yake. Kwa hiyo wakati nikaona sasa mbona Mbishi kama ameingilia sehemu ambayo sio. Alikuwa anamalizana na climax tu. Mbona anaingilia huku kwingine? Kwa hiyo nikaamua basi sawa, hebu ngoja nimpe sadaka. Unajua lazima ukiwa unapata unatoa na fungu la 10.
Ndio.
Ndio maana nikamchana Nikki kidogo tu. Mistari kama minne, lakini alikuwa hahusiki na show.
Maua Sama wa hip hop ni nani tafadhali?
Sijui ile line nasema BHHDAD alafu Bagi Doctor. Niko na Zombie Monster. Mbishi kashangae posta. Maua Sama wa kiume wewe utaiokota.
Kwa hiyo ni Mbishi.
Ni Nikki Mbishi.
Yaani kama wewe ni mbishi, mbishi si tabia. Yani ndio maana nimesema mbishi kashangae posta. Maua Sama wa kiume utaiokota. Iokote nyimbo ya Maua.
Ni Maua Sama ngoma yake.
Kwa hiyo kama wewe ni mbishi basi ukashangae posta.
Bana, dakika atakaa asikilize kwanza, sijatajwa kweli huko.
Kuna kipande chake. Kuna kipande chake lazima. Huyu msomi bonge kuwa chawa ni nani huyo?
Si maana kila kitu fresh. Kibonge kawacha siku hizi.
Sasa hivi kila kitu yuko kwake fresh.
Hadi jina yake hivyo hivyo.
Kweli?
Kila kitu yani.
Ushamjua Rich?
Si jina lake mtajiwa hapo.
Hataki ugomvi. Unajua watu wengi wakifanya
Ambaye huyo ndo alizingua kumdiss Bosho.
Alizingua sana. Unajua kuna watu
Kwa maana wewe kwa Fresh Laka na Bosho Ninja wewe unaona fresh kama hamna kitu.
kifo na usingizi she. Ukilala unaamka, ukifa uamki.
Nani kifo?
Si mnajua Bosho jamani. Yule mazoezi kwake mechi. Yani usitafute dharau Fresh Like mpaka amfikie Bosho kama ni pikipiki 92,000, angalia kilomita.
No.
Boda boda tena hiyo mjini hiyo.
Kwa bado sana Fresh Laka.
Bado sana.
Mizani yako hiyo au umbali wako umepimwa kwa kuzingatia nini na nini?
Uwezo.
Uwezo gani?
Yani ukichukua mashairi ya Fresh Like bila kudisrespect anaweza, lakini kuna vitu anaweza kufanya kwenye muziki wa hip hop, lakini vingine hawezi. Kwa mfano ukichukua mashairi anayoimba Bosho Ninja ukimpa Fresh anatoka. Lakini ukichukua mashairi ya Fresh Like ukimpa Bosho atoki. Kwa hiyo tunapima kwa engo hiyo.
Anatoka kwa maana gani?
Yani ukichukua ngoma ambazo anaandika Fresh Like zinamsuti yeye tu na ule mwili, kwa sababu anatokea Temayai, watoto wa Kishua. Umenielewa, maebebe wenzao, ehe, kina Boy Kanani, hao ndo wanamuelewa.
Termination.
Ehe, lakini huwezi kumpeleka Tandahimba huko wapi watu akamuelewa. Umenielewa? Lakini ukichukua ngoma za Bosho ukampa Fresh Like ana survive vizuri kabisa. Kwa hiyo ukiwa unataka kupima mzani hapo unaangalia
Na majibu unayapata.
nani pipa nani mfuniko.
Alipita Maarifa hapa, Kibaha Finest, na alizungumza kwenye ngoma yake, naye pia alitoa diss kwa ajili ya alisema anafanya kutuliza ghasia kidogo. Aliona vijana kila mtu anamtajataja. Kwenye ngoma yake akamtame Young Lunya kwamba kila ngoma plaka plaka, akamchukulia kama ni Cabo Snoop hivi, plaka Katumba. Na wewe pia kwenye ngoma yako hii, na wewe pia umesema hivyo hivyo, rapper wenu Cabo Snoop plaka Katumba.
Prakatatumba.
Wewe Cabo Snoop wako yupi?
Si yule kaka kaka kwenye biti lao lile. Ana asili ya kishombe shombe ila akazaliwa TZ.
Maxi.
Sijui, lakini nahisi anaweza kawa ni sijui. Ila
Naye ni Cabo Snoop yule.
asubuhi tena yule Cabo Snoop wa kuchoma. Unajua kuna Cabo Snoop mtu alafu kuna Cabo Snoop wa kuchaji. Fresh ni nani huyu Max ni wa kuchaji kabisa.
Kwa ukimwangalia yule namna ya the way anavyo rap unamuona ni Plaka Katumba.
Hivi unajua Prakatatumba ile ni ngoma ambayo binafsi nilitafuta maana yake kwanza kuanzia kwenye jina sikupata. Prakatatumba. Yaani kama vibe tu la mshikaji studio ikatokea Prakatatumba. Sasa mnavyoita mara wenzenu wana hip hop wenzenu Prakatatumba.
Plaka Katumba ni haina maana kama ambavyo ilivyo ya ile ya Wizkid Soko, haina maana.
Hazina maana.
Kwa maana yake ni kwamba ukisema rapper wenu Plaka Katumba, Cabo Snoop, maana yake ni rapper hana maana yoyote, trash.
Hawana maana.
Oh, nitajie nyimbo tatu za Max. Wewe na laki moja.
Ni nazitaja.
Nitajie sasa. Sasa mbona unaanza kunitishia nazitaja?
Manimendra.
Weka laki.
Anaanza kuzifikiria.
Weka laki.
Dea sijui dea.
Mimi nazitaja.
Taja.
Wewe weka laki.
Kimeumana.
Manmendra,
Manimendra.
King Kong.
Kaka tulia basi.
Tatu hizo tayari.
Acha za kwake. Acha feature au hizi ambazo duet. Nataka za kwake.
Sizo zake.
Mkubwa, hiyo uliyotaja King Kong ni yuko yeye na nani?
Yes, ndo kampa collabo. Kimeumana pia ni ngoma ambayo amempa collabo Disaster pamoja na Jinako.
Ndio maana narudi pale pale. Yaani ukitaka kupima uwezo wa mtu binafsi, unaanza kuangalia kwanza walioko kwenye culture wanamuelewa kiasi gani. Kwa mimi nikisema rapa huyu ni Prakatatumba, ni mtu ambaye anakuja kwa msimu. Mark my words. Mimi nakwambia mpeni kila anachostahili, kila anachostahili Max, sawa? Awe anachia ngoma kila mwezi. Sawa? Afanye Kiingereza, afanye Kiswahili. Afu na mimi niachie kila mwezi. Tupewe the same thing. Ukiisha mwaka akawa anaendelea kumaintain. Natoa eka 50 Bagamoyo.
Kwamba unamwona hawezi kumaintain kila mwezi.
Ndo maana nakwambiaje, hapo ndio tunapima artist sasa. Unajua mimi sijawahi kusema kwamba Max hajui kuchana au Max hawezi. Unajua kuna watu ambao wanapewa sifa kwa sababu kwenye game hawako watu wengine. Unajua bila kuwa na disrespect, lakini kipindi cha zamani ulikuwa ukimsikia Profesa ni yenyewe, ukimsikia Jmo ni yenyewe, yaani ushindani ni heavy. Sasa hivi unampima Max na rappers gani? Fidi najua utasema ulikuwa unawapima kwa sababu kulikuwa kuna upinzani. Umenielewa? Nitakupa mfano. Unajua mimi namkubali sana Lunya. Na namkubali Lunya kwa sababu kwanza akichana matamshi yake yanasikika. Unajua Max ni mchungaji mzuri anaendelea kuwahubiria waumini wale wale kila siku. Ila Young Lunya ni mchungaji anayeweza kushawishi waumini wawili kuhama dini nyingine kuingia kwenye of which hicho ndio kitu ambacho kinampa credit zaidi Lunya kuliko Max kwangu.
Kwenye dini yake. Lunya.
Alright.
Unanielewa?
Nakupata vizuri.
Yaani ukichukua nyimbo 5 za Mex ukampelekea mtu ambaye ni singeli damdam, reggae damdam au R&B damdam, alafu ukachukua nyimbo 5 za Lunya, obvious ataangukia kwa Lunya. Ndio point yangu. Kwa sijai kusema kwamba Mex ni msanii mbaya, lakini anapewa sifa zilizozidi uwezo wake.
Kwenye time ambayo nyinyi mlikuwa mnataka Mex afanye freestyle session ya kushindana maybe na Climax, Wakazi pia alimshauri Mex kwamba kama shida ni hiyo pesa mimi nitakutumia usiende.
Usifanye.
Nimepita naye nimemwambia Wakazi mpaka atatuma hela. Na katika watu ambao nimeshangaa na nimekuwa very positive, nyimbo ilivyotoka tu dakika kama 15 akaja na uchambuzi mkubwa sana kwenye group Lazima. Uchambuzi yakinifu yani. Na huwezi amini nimeshangaa leo hii Trump anamsifia Khamenei. Kwa nikaona basi kumbe aliomo yamo.
Amekusifia kwamba umeua.
Zipo uzuri. JR yupo, nikajua nitamkuta.
Mwenyewe nimo mle.
Umenielewa? Kwa hiyo yani hiyo
Alisifiwa. Maana mimi sipo.
Nimeona.
mimi sizungumzi uongo.
Ila sifi yake ya kinyonge.
Ilikuwa ya kinyonge.
Asa ngoja nikwambie kakaangu. Unajua ukifumaniwa inavyokuwa. Kwa hiyo imekuwaje? Yaani wampiga lakini kwa mbinde. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa. So moja kati ya vitu ambavyo huwa mimi naviheshimu ni kusikia mtu anaongea ukweli. Unajua hata mitandaoni nikiangalia comments nyingi nikiziona, nikiogusa na kutoa watoto wakishua, nikigusa na ute mayai, nikigusa ile hainishtui mimi kwa sababu nagundua kumbe hawa wanajitekenya wenyewe afu wanacheka. Umenielewa? Lakini
Wewe huwa unamportrait kwenye engo gani wa Jobu?
Max
Kwa sababu unamchukulia kwamba ni mwana fulani mpinga maendeleo, ni mwana fulani mpinga watu ambao wana plani zao, au mwana wewe unamportray vipi kwako wewe, yani akikuface mambo yake ambayo anayafanya, anavopinga mitikasi za watu kwenye culture, kwenye muziki, kwenye industry, anavyozinguana na watu, anavyofurahia maisha yake na watu, maybe wewe kwenye maisha yako wewe unamportray kwenye engo gani?
Wakazi anaendana na jina lake, mtu wa kazi sana. Anapenda kuamini mind yake. Akizungumza kitu atakizingira, atakiwekea hoja na ni mbishi.
Sure.
Na nadhani kwa sababu ya nature anakotokea. Watu wa kanda hiyo kidogo ni wabishi. Lakini pia ni mtu wa kujenga hoja. Mtu kama Wakazi anatakiwa akutane na mtu ambaye ana muda. Yaani Wakazi ukiniwekea naye mimi vizuri tunabishana kwa hoja, kwa sababu pia mimi napenda mambo ya debate. Kutokea Tanzania pale kulikuwa kuna kitu kwa DSA, Debate Society of Tanzania.
Sure.
So imetulea ile. Kwa hiyo Wakazi ni mtu ambaye hataki mihemko. Kwa hiyo ukileta mihemko Wakazi anakuchakaza. Na kuna ngoma itafuata, nasubiria tu wajibu, na hisi na shuti kabla hawajanijibu. Na nadhani nitashuti wiki ijayo. Hata Wakazi naye nimepita naye.
Bwana we.
Mimi siache, angalia kama saluni.
Umepita naye kwenye ngo ipi?
Kama saluni, ukija na afro na nyoa.
Okay.
Unaenda lini pale? Na tarajia kukuona kwenye Aznas link, zile link zinazotoka inaofuata, nisikie verse lako kwa sababu nyinyi watu wa hip hop nyinyi.
Wapi?
Natamani kusikia verse lako kwenye ngoma kadhaa kwa sababu najua jamaa anafanyaga utaratibu wa kukutanisha wasanii wengi. Kwa mkiwa wengi nikisikia na verse lako, kwa sababu pia ni shughuli zako. Nishakuona kwenye remix kadhaa za Konde Boy. Kwa najua unaziweza zile mambo. Tutakuona lini kwenye ya kwako sasa wewe ambao utafanya nao wale?
Ili asiendelee kupata platform ya kuzungumza sana, acha nimjibu. Alinicheki pia akanitumia hadi mdundo. Wanasema mlandizi anasawe.
Ila mtupaganda yule ndo anakumbuka.
Wakati tunawaita tufanye battle, wao walisema wanahitaji fedha.
Ndio.
Ndio jibu pekee nilomjibu kwamba Azma, kama una milioni 5 mimi nitakuja kutia verse yangu ya mistari 16. Kwa hiyo anasikia hapa.
Hapo unalipa.
Yeye anasikia hapa ili asije akasema oh, nimemtumia mdundo hajafanya chochote. Na anaweza akakataa kabisa.
Na amesema kabisa mkiitwa hamuendi, mkanje mnaongea.
Message yake ilikuwa very clear. Oya mzee, tufanye biashara. Nikamwambia okay, nakusikiliza. Akaniambia mdundo huo hapa. Nikamwambia nitakurudia. Nikampigia simu nikamwambia mwanangu, weka hela. Mimi verse moja na charge milioni 5.
Akakwambieje?
Hakujibu tena.
Alikata simu.
Na message nazo.
Ila akiweka milioni 5 unaenda kuchana.
Akituma si anaonana na management. Nijue ngoma inashutiwa video gani, kwa sababu mimi sasa hivi nafanya video na director Jose tu.
Okay.
Ushuti na yoyote zaidi ya Jose.
Mpaka Jose akamwangalia huyo mtu ana uwezo kiasi gani, kamera anazotumia, kwa sababu kidogo naangalia ubora, security yangu ikoje, ndio niweze kufanya.
Na Azma unajua pale wa kushuti watu wake anao pale pale. Kwa hiyo ukitia verse pale unashutiwa pale pale kinyamwezi.
Temayo wamejichanganya, wamehamia Mbodovia. Kwa hiyo Azma yeye atafute hela, akitafuta hela fresh.
Kutoka mlivyokata simu hamjazungumza tena.
Hapana. Kapita huku nimepita huku.
Hata kwenye ile group la Aznas Music unafanya nini?
Sasa unajua mimi ni kama bomu, ukinitupa nalipuka, ukiniacha nalipuka. Ni muda tu.
Ila
Kwa hiyo anajua akinileftisha ni shughuli na akiniacha ni shughuli.
shughuli vile vile kwa bora kuache.
Sasa anachagua yeye. Mpaka leo ninadumu kwa sababu anachagua yeye. Sasa afanyeje? Kwa sababu akinitoa story na asiponitoa story.
Pia unatamani akurudie?
Na wewe ukihitaji collab na yeye akuchaji hela.
Alafu mimi take things personal. Mimi nishai kutaka collab na one. Tulifanyaga zamani inaitwa Ongea na Boss, haikutokaga. Kwa nikamcheki kabla mwanasheria wangu ambaye naye ni brother yake anaitwa Marehemu Jeff. Nikamcheki nikamwambia mwanangu wani, nataka tufanye dude. Kwa happy kabisa tumekutana tu tulikuwa tunacheza game. Kwa hivyo muona amekatiza, nikamwambia mwanangu nataka tufanye dude kama hiyo Ongea na Boss hivi. Akaniambia mwanangu price yangu hiyo hapo. Na tumetoka kucheka naye vizuri, lakini siku take things personal. Nikajua tu huyu ni biashara yake, kwa hiyo anahitaji hela. So kwa sababu muziki umekuwa biashara shehe, mimi nikienda Bagamoyo nikirudi kiwanja nauza bei nzuri tu. Kwa hiyo siwezi kufanya bila malipo.
Unatamani Aznas akurudie na akikurudia fresh.
Sina tamaa, angalie tu michakato yake. Kama ananihitaji sana kwenye dude, kwa sababu unajua sasa hivi ukifanya na mimi unaenda. Mimi ndo nimefanya diss namba 1.
Oye.
Kwa hiyo kama akiona Amido platform
Wewe ndo platform.
Kwa mtu akifanya kazi naye anaenda.
namba 1 ambao wako top 10 sasa hivi, kuna Rich Msafi namba 1 kwenye upande wa utangazaji, kwenye streamer kuna namba 1 Jose, kwenye walioachia diss track kali kuna Baghdadi namba 1.
Ndio. Namba 1.
Umenielewa? Alafu kuna namba 1 Mheshimiwa Rais.
Nakuelewa. Hivi shosti yake one ni nani?
Shosti yake wani. Alafu watu wanachanganya. Hapo sijasema aka, yani uwani, sio wani. Sio One the Incredible. Humu sijampitia wani.
Mimi sijasema One the Incredible, nimesema one.
Huko sijamtaja wani. Ndo hata shosti yake wani mimi simjui kwa sababu sijamchana huko.
Mimi nimesema shosti yake one.
Mimi wani huko uwani.
Hiyo wewe ulitamka nini? Uwani? Uwani, uwani.
Uwani.
Uwani yani uwani waka kuna ile line inasema waende waka nini?
Uwani ya chooni.
Wakanisute uwani. Sikuwa na maanisha uwani.
Wakakusuta na shosti yake.
Sio wakanisute na wani, uwani. Mi wani sijampitia huko, na tulimaliza baada ya alivyoongea vile akanitafuta, akaenda sehemu nyingine akasema sijui yule dalali, nikampigia nikamnyea, akaniambia peaceful mwanangu yaishe fresh, mimi niliteleza, umeteleza, tumalize.
Au hujamdisi umemuogopa?
Kuna wengine waliosalia ambao dakika tu zilikukaba ila na wenyewe ungepita nao.
Siwezi kumwogopa wani. Alafu mimi nilikuwa na trot, bado sijaanza marathon.
Aya!
Mimi nataka ulikuwa unamaliza kumjibu?
Yani
Ameshajibu kaniambia alikuwa na trot kwamba hii sio diss track. Kuna nyingine ambayo
Eh bana.
marathon.
inakuja na ina watu wake.
Natamani kusikia wakati unaenda kurekodi hii ngoma, wakati unamcheki Zombie. By the way, shout to S2K Zombie kwa sababu kwenye hip hop ndo shughuli zake hizi. Mimi namjua Zombie huku. Ehe, wakati Zombie anakupigia au wewe ulivyomcheki Zombie kwamba kuna beat huku kwa S2Keys maybe, au Zombie amekucheki bana kuna beat hapa Pluto njoo rekodi, au ilikuwaje kwaje? Mlizungumza nini hadi ukapata beat ya kwenda kudiss Pluto?
Yaani nyimbo ina exclusive nyingi sana, zote nazitoa Planet Bongo. Ya kwanza wimbo ulikuwa unatakiwa ufanyike na Kimambo na Aba. Kama uliona kuna picha wamepost juzi kati wako studio.
Ndio.
Aba akaumwa. Kwa hiyo tukawa tunampeleka hospitali. Tulivyorudi tukaacha huo mood ya kufanya kazi.
Sure.
Tulivyoacha hiyo tukasema kesho tuje saa 7. Hiyo kesho yake mimi nikawa niko busy kwa sababu nilikuwa nahusika kwenye maandalizi ya show ya Bella. Kwa mimi sivotokea usiku Whozu akawa anaenda kwa Zombi. Akagairisha akaniambia Zombi yuko na Diamond wanarekodi.
No.
Zombi nikamwambia bro, juzi tulikuwa hapo, actually kuna dude linakuja kali sana la Nenga, kaua kinoma hip hop ile nyeusi. Kwa hiyo tulikuwa juzi yake na Nenga. Kwa hiyo nikamwambia brother nitumie biti. Akaniambia poa bigi na kutumia biti. Unajua mimi wewe, akanizungumzia vitu vingi sana. Watu kama hawajui, wakati Whozu amekuja mjini, S2Kizzy alikuwa ndio producer ambaye nimemkabidhi Whozu kwamba mwanangu magoma yote utafanya kwa S2Kizzy.
Oh, okay.
Wakawa washikaji, ndio maana bondi kubwa. Alafu director ambaye niliwapa alikuwa na shoot video ni Lucas Swahili na nani Jose.
Jose.
Kwa ile bondi ya watu wanne nilikutanisha mimi na haijawahi kufa mpaka kesho.
Hadi leo, sure.
So the good thing, Zombi akaniambia nikimalizana na Mondi tunakutumia. Nikamwambia poa. Akanitumia saa 11 naingia nyumbani.
Nilichofanya ni kupanga mashairi. Nikamwambia nimechoka, lakini narudi studio kwa ajili yako.
Eh bana.
Ilikuwa ni tarehe 31 nadhani. Kwa hiyo nikalala masaa mawili, tarehe 1 birthday ya Ruge, nilipita kituo kimoja kinaitwa Nazareth Foundation, niliweka nadhiri kwamba naenda kutoa msaada.